Bwana Hamza, inakuwaje?
Salama.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Juzi tuliona kama ulipata injury kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye mchezo wa kufuzu kuwania kwenda kwenye makundi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje na hali yako ikoje mpaka sasa?
Hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilienda kufanya check up x-ray, imeonekana kwamba tatizo lipo nje, halipo ndani. Kwa hiyo na daktari aliniandikia baadhi ya dawa za kutumia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri na nipo tayari kuendelea na mazoezi.
Na mazoezi unafanya yale na wenzako au una mazoezi yako maalum?
Na nafanya na wenzangu kama kawaida.
Kwa hiyo majeraha hayakuwa makubwa kiasi hicho.
Ya, kwa makubwa kiasi hicho kwa sababu pia ilienda kucheki x-ray ikaonekana kwamba ndani hamna tatizo, tatizo lilikuwa nje tu, maana kulikuwa kuna uvimbe eneo la mbavu. Kwa hiyo daktari alisema kwamba ni eneo la nje tu alikufikia ndani. Yeah.
Umecheza dhidi ya washambuliaji wengi wakubwa. Licha ya wewe kuwa na umri mdogo, lakini umeweza kuwamudu. Miongoni mwao ni John Bocco wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara na wengine, lakini vile vile kimataifa tunaona kina Mabululu, lakini vile vile nchini South Africa umefanya hivyo. Kipi ambacho kinakusukuma kuwa bora kwa kiwango hicho?
Cha kwanza ni kumsikiliza mwalimu, sababu mwalimu sidhani kama kuna mwalimu anakuja kukufundisha kwa wewe kuharibu au wewe kufanya vibaya uwanjani. La muhimu ni kumsikiliza mwalimu na kujitunza tu. Yeah.
Tuambie njia yako ya kwenda Afrika Kusini ilikuwaje?
Njia yangu kwenda Afrika Kusini ilitokea trial, ilikuwa kama ni trial, nikaenda kule nikafanya majaribio, Mwenyezi Mungu akanishikia, nikapata saini, ndio nikawepo kule.
Na haukudumu sana ukarejea nchini. Pengine kitu gani ambacho kilisababisha wewe urudi nyumbani?
Kitu ambacho kilisema nini, yani tuseme ni kama ni wakati wa Mwenyezi Mungu alipoandika, sababu haikuwa vigumu mimi kuja Simba. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa maongezi ya muda mfupi tu tukaelewana, nikaweza kupata nafasi kuingia katika Simba. Sababu pia timu nilikuwa nachezea na Simba, ukiangalia kitakwimu, Simba ni timu kubwa kushinda ile. Kwa hiyo kwa upande wangu nikaona nimepiga hatua zaidi. Kwa hiyo nikaona bora kuja Simba Sports Club.
Na unazungumziaje maisha ya South kwenye soka, lakini maisha ya nje ya uwanja?
Kwenye soka ni maisha fulani ambayo haufuatiliwi, ni kujituni tu kiakili, professional zaidi, kwa sababu kule na nimecheza kule msimu mzima tulikuwa hatuna camp. Unatoka nyumbani unaenda uwanjani siku ya mechi ya baada kabla ya masaa matatu tunakutana hotelini, mimi kucheza mechi. Lakini kwa huku ndo kama hivyo. Lazima camp unaingia siku mbili, sababu mwalimu anaamini kwamba watu hawawezi kujituni wenyewe kiakili kuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Ndio maana asilimia nyingi huwa tunakaa kambini.
Na wewe unaona kwa nini hapa nyumbani watu hawaamini hivyo, na kwa nini wachezaji wanashindwa kujituni wenyewe na kutegemea sana kambi?
Maybe professionalism na kujitambua wewe ni nani na kwa wakati gani unatakiwa ufanye kitu gani. Yaani za muhimu ndio hiyo sana sana, kutambua unafanya nini kwa wakati huu.
Umecheza kwenye klabu nyingi nyumbani Tanzania, lakini vile vile nje ya nchi. Tofauti ya maisha ya klabu hizo na Simba ikoje?
Utofauti kwa Simba ni timu kubwa, hiyo haiwezi kubadilika hata kwenye swala la ratiba, swala la vifaa, hiyo jambo limekuwa tofauti. Kwenye swala la usafiri, sometimes unakuwa unatoka kwa wacheza timu hizi ndogo, sometimes ukatoka na basi sehemu kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia hata siku mbili, siku tatu. Lakini Mwenyezi Mungu anajalia Simba Sports Club, mechi ikiwa mbali tunaweza kuweza sometimes kusafiri na ndege ili kuweza kuwahi kupata mapumziko, kujiandaa na mechi. Yeah.
Na miongoni mwa wachezaji ambao unawatazama kama role models wako ni kina nani na kwa nini ni hao?
Kwa upande wangu mimi napenda kuwatazama madefender kwa sababu mimi ni mchezaji wa nyuma. Napenda kumwangalia Kapombe, napenda kumwangalia Mohamed Hussein. Hao ni mabeki wangu ambao nawakubali kwa muda mrefu kwa sababu tangu nilipo shule nilikuwa naangalia na naona. Kwa hiyo na leo mpaka leo nakuja kucheza nao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni hao ni wachezaji ambao ni kama idol wangu mimi.
Na mechi tough kwenye maisha yako ni ipi na ilikuwaje?
Mshtafu kwa upande wangu mimi. Ilikuwa muda sana. Ilikuwa mechi ya Mbeya City na Simba. Walitufunga 4. Ilikuwa Taifa. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza cha kwanza tuliahidiwa hela nyingi kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo wachezaji walijitoa. Kama vile Simba nao sidhani kama waliahidiwa pia hela. Na mechi ilikuwa ngumu na mimi nilipata changamoto mpaka ikafika kipindi nikaumwa baada ya mechi.
Nani alikutesa sana siku hiyo?
Jose Luis Miquissone sababu nilikuwa anacheza namba 6.
Na ulicheza midfield. Na ilikuwa ni ngumu sana kumzuia.
Ilikuwa ni ngumu kumzuia.
Bwana, shukrani sana.
Asante.